Mange Kimambi amechafua hali ya hewa huko Instagram mara tu baada ya kumchokoza Aunt Ezekiel pamoja na Kusah. Kuna ule msemo unasema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Je, haya yaliyotokea ndio yanathibitisha ule usemi ama ule msemo ama ni kitu gani hiki ambacho kimetokea? Na je, kina uhakika? Kwa sababu vingi sana huwa tunavipata pengine kwa Mange Kimambi na page kadha wa kadha, vingi sana vinatokeaga na vinazungumzwa, bali vingine vinakuwa ni vya kweli, vingine vinakuwa ni vya uongo. Mange Kimambi ametupa code kuhusiana na Kusah kwamba alipoenda Singida kwa ajili ya show yake siku za hivi karibuni, kuna mwanadada ambaye alikuwa akispend naye. Of course alienda siku chache kabla ya show, na tunaambia kwamba alifikia kwa huyo mwanadada huko Singida kwenye geto ya huyo mwanadada na kufanya mambo yao na kuenjoy naye na kukaa kama mtu na mtue kwa kipindi chote ambacho Kusah alikuwa kule Singida. Sasa maneno kama haya unavyoyasema huku kwenye mitandao ya kijamii, ilhali Dubwana tunafahamu kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na Aunt Ezekiel, na kipindi kile sio ndio ilikuwa ni ndoa kweli ama ni vipi sielewi, lakini tunaona kabisa namna ambavyo mahusiano yao yalivyokuwa very strong. Leo hii unayasema maneno hayo ikiwa tunajua kabisa kwamba yule kule alienda kwenye show, Aunt Ezekiel atafikiriaje? Of course sio kufikiria tu, bali ataumia kiasi gani hata kama sio kweli. Umeshasema hivyo na kule kwenye application yake ameweza kutaja hadi jina la huyo mwanadada kupitia Instagram page yake. Na hata huyo mwanadada pia ukijaribu kwenda kwenye Instagram alikuwa akijinadi sana ama akiposti posti mbalimbali akiwa na Kusah kwa namna ambavyo watu wamezungumza. Of course mimi page yake sijaipata, lakini kutokana na story kadha wa kadha ambazo watu wameendelea kuzizungumza. Kwa upande wake huku Ruby, je, yeye amelifurahia ili jambo ama ni vipi? Hebu songa nami ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Mange Kimambi amekiandika, na je Kusah amemsaliti Aunt Ezekiel kwa vipi na mashabiki wanalizungumziaje. Cha ajabu kwenye hiyo posti yake Mange Kimambi, Aunt Ezekiel pamoja na Ruby wote wameenda kucomment pale. Comment ya Aunt Ezekiel inaonyesha ni namna gani alivyokuwa na uchungu juu ya hili. Either amecomment azifa na uchungu, lakini anaona ni mambo ya kipuuzi tu, huku Ruby kuna kitu ambacho naye pia alikiandika. Watu wanajiuliza kwamba haya mambo yanaendaje endaje? Mbona kama Mange Kimambi sasa anaenda deeply sana. Yaani ni kama anaenda kuharibu sasa ndoa za watu. Sababu mengine haya jamani ndio anafanya watu hawajui. Wewe hii leo hii kwenda kufichua mambo ambayo kweli unaona kabisa sio afya na anaweza karibia kamharibia mwenzako. Hapana bana. Vitu ambavyo anavyovifanya Mange wengine vimekuwa kama sasa inakuwa ni too much na havipendezi. Mange alichokifanya kwenye Instagram page yake kwa ufupi kabisa, ila issue nyingi sana mwendelezo wa historia ameandika kupitia application yake ama ya Mange Kimambi app. Hapa tu ameweza kuposti hiyo picha ya huyo mwanadada, ila ameweza kuifunika uso. Yaani amefunika, ameweka blur pale usoni, kwa hiyo hauwezi uka recognize kwamba, yani huwezi ukajua kwamba huyu ni mwanadada, yani sura yake hauwezi ukaijua kabisa. Ila nguo zinaonekana rangi yake, na kule nyuma unaona kama kile kikabati fulani vicha vitu vyake ameweka pale, midoli ameweka sijui vitu gani, kuna mawaini kama yote. Mange akaandika, mmeona totozi mpya ya Kusah, unaambiwa Singida mambo yalikuwa bulbul. Faili zima walipokutana, walipo hivyo, picha na video zipo Mange Kimambi hapo. Mpaka akaunti yake ya Instagram nimeiweka kwenye hapo ili mpate kumjua vizuri mtoto anayemwibia anti baba nono wake. Akaendelea kuandika, Aunt Ezekiel, chukua ushauri wangu hapa kwa Kusah utakuja kulia vibaya shoga yangu. Visho vichache tu kashaanza heka heka. Huyu anakutumia kukuza career yake tu shoga yangu. Twenzetu nursing home kwa vibabu, kule ni full kupendwa, no stress, la sivyo itabidi uanze kumfata kwenye show zake huko mkoani, na kwa age zetu hizi kuanza kukesha klabu tuta break hip bure, na sijui kama hip replacement bongo zipo. Basi leo Ruby atacheka mpaka hata hivyo jinsi alivyo na gubu. Then huku chini akaendelea kuandika maelekezo juu ya application yake, namna ya kulipia na maelekezo yote ya Mange Kimambi app. Lakini kwa hapa juu tu ameandika namna ambavyo yeye kwake huyo tayari ameshamuaddress kwamba ni ndiye girlfriend mpya wa Kusah aliyempata huko Singida, na akaunti yake ameshaiweka kule, kashaianika kwenye Instagram, na ndio huyu ambaye anamuibia Aunt Ezekiel baba nono wake, yani ndiye mtu ambaye amemuibia Kusah wake. Na hapa ushauri ambao amempatia Aunt Ezekiel, anamwambia Aunt Ezekiel, chukua ushauri wangu hapa, Kusah utakuja kulia vibaya. Yani anampa tahadhari, kwa maana mpaka kufikia hapa visho vichache tu kashaanza haya mambo, Na anakwambia kabisa kwamba huyu Kusah Aunt Ezekiel anakutumia tu ili mradi aweze kukua, kupata jina kwenye uimbaji wake na hivyo. Yani career yake iweze kukua tu, ila hana mapenzi ya kweli na wewe. Kwa akamshauri hapa waende zao huko kwa vibabu. Unafahamu Mange Kimambi ana date na watu ambao si age yake. Yani ni watu ambao yani hivyo, ndio maana Zari mara nyingi sana huwa anamtania ama anamchokoza kupitia kitu hiko, kwa maana kwamba yupo kwenye mahusiano na vibabu babu tu. Na hapa pia amethibitisha kwamba twenzetu kwa vibabu kule ni full kupendwa, no stress na issue nyingine kama hizo. Lakini kama ukiendelea kubaki hapa, otherwise wewe unamfuata huku huku kwenye show zake, atakapoenda na wewe huku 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 hivyo na mambo mengine kama hayo. Na hapa kamalizia kusema kwamba Ruby atacheka mpaka hivyo, yani kwa jinsi alivyo na gubu. Sasa ukija kwenye upande wa comment huku, Aunt Ezekiel alikuja aka comment hapa kwa Mange akamwambia sijui walipata vile vinywaji pale nyuma kabla ya tendo. Haya maidada, nitafanyia kazi ushauri mie. Ameandika hivyo. Kuna vinywaji ambavyo vinaonekana pale nyuma, kuna kama kikabati fulani hivi ama kicontainer shelf fulani hivi inaonekana zile wine. Kwa Aunt Ezekiel amesema sijui walikunywa kwanza kabla ya kufanya hayo mambo ama vipi, kwa sababu hapa Mange anatuambia kwamba yani walifanya kila kitu siku huo ama siku hizo ngapi ambazo waliweza kuwa wote. Kwa Aunt Ezekiel ameweka na vimoji kama vya kusikitisha. Sasa sijui amecomment kwa kejeli kwa sababu anaona kabisa kwamba ya mambo ni uduazi tu, yani hakuna kitu cha maana hapa, unaona maybe nikazingua tu. Kwa hiyo amecomment ili mradi tu yani hivyo yani. Lakini unaweza uka comment kuonyesha hali ya kutoumia, ama unaweza uka comment kuona kuonyesha kama ile ni ujinga fulani, ni upuuzi tu, unaona. Kwa Aunt Ezekiel amecomment hapo na kuandika hivyo, huku akimwambia haya madada, nitafanyia kazi ushauri mie. Sasa sijui ni kweli ama amemkejeli tu Mange, kwa sababu ushauri wa Mange kwa anti anamwambia aachane naye huyo, sababu atakuja kulia baadaye. Kama vishow vichache tu kashaanza kufanya mambo kama haya, je, ni show ngapi huko mbele zitakuja kutokana na jina lake linavyozidi kuendelea kukua? Kwa anamwambia huyo Kusah ni anamtumia tu, ila hana chochote kile ambacho anakihitaji kwake. Kwenye replies huku watu wengi sana wamemwonea huruma Aunt Ezekiel. Kama huyo alimwambia Aunt Ezekiel, wanaume wengine ukiwaroga hata Mungu anakusamehe. Unaweza mroga hata nani jamani, anyway, huyu mwingine anamwambia Aunt Ezekiel, mtoto toka lini akala vilivyoharibika na mchanga? Kwa wengi sana wamecomment hapa wanasema Aunt Ezekiel sio utafanyia ushauri wakati utafanyia ushaachwa, unaona. Huyu anasema Aunt Ezekiel, ila video wala haina ushahidi wa kutosha, Kusah atakuwa mjinga kiasi gani afanye huo upuuzi? Huyu anamwambia Auntie, I really hope you find someone worth it. You seems like a great person and kind. Kondo hivyo. Huyu akamwambia Aunt Ezekiel, huyo mbea tu, achana naye upuuzi. Ukija huku chini kuna comment ya Ruby. Ruby akamwambia Mange aka comment kwa Mange akaandika hivi, shogangu nono, akamtagi pale official Norina. Si ungechukua ile midoli pale pembeni ya vyombo uchezee? Naye amecomment kama kwa kejeli fulani huku akicheka sana. Mwenzie huku amesikitika, lakini yeye amecheka. Sijajua comment yake na maana gani, lakini pia pale kwenye shelf huyu huku alizungumzia kwa habari ya zile vinywaji kwa sababu kuna wine pale na bila shaka ni alcohol. Lakini huyu akasema ile midoli, kuna midoli pale pembeni. Kwa mwambia si angechukua tu, yani ungechukua tu ile midoli pale pembeni uchezee na hivyo yani. Kwa hiyo ni kama sielewi Ruby hapa amelenga kwenye kitu gani, maybe kwake ni raha burudani anaposikia mambo kama haya, kwa sababu ameangusha vicheko kama vyote. Huyu alikuja hapa akasema Kusah mwenyewe anasemaje? Huyu anasema vibabu vya bongo labda Pierre umtafutie vya Ulaya. Mwingine akasema point, na kama hajaelewa basi tena. Mwingine hapa alisema, mwingine alikuja akacomment akasema Mange nakupenda hadi nakupenda tena jamani, kama kuna ambaye hayupo kwenye app aisee anakosa vingi. Huyu anasema tupo bize, tupo kwenye bize na Urusi na Ukraine mpaka tujue tunampataje Sonia wetu. Huyu anasema kulia kupokezana, mwachie zamu yake inanukia. Huyu anasema kwani huyo anti si mwizi tu kama wezi wengine, mwache akomeshwe. Mimi ameniumiza sana alivyomuuliza Ruby, na bado atakuwa nao wengi tu, si ameamua kumfuga ile aonekana na pesa, malipo duniani. Unaona? Huyo anasema shangazi yangu jamani, yani baba Nono katolewa kopi lakini wapi, nyie wanaume na mlaaniwe. Mwingine alikuja akasema mliozaliwa miaka ya 80 achaneni na watoto wa 90, tafuteni wa 80 wenzenu kushuka hadi 70 na 60. Hawa watoto wa miaka ya 90 waachieni watoto wenzao wa miaka ya 2000, vinginevyo gharika la aibu za uzeeni zinawasubiri walahi.
Mwingine akasema ndo wapi huko Damange, kwa hivyo vibabu na mimi nataka kimoja. Huyu anasema anti kwa anavyompenda baba mtoto wake sidhani yani kama anatwanga maji kwenye kinu na kwambia. Huyu anasema Aunt Ezekiel unayempa Kusah umaarufu kidogo na jina Kusah kashajisahau mama Kuki huyu ataiweje atakuacha na kukutafutia vitoto vya kuwapa na kutafuta vitoto vya kuwapa mimba. Achana naye mapema. Hivyo huyu anasema cha mtu mavyu kila cha mtu na cha kwako lazima kiliwe. Sema uongo dhambi. Kwa sisi tuliopo kwenye app huko tunasema shangazi mkali, ila huyu demu mkali haswa. Unaona? Huyu hapa anasema leo Betina atakenua hadi tuone gego la mwisho. Tujiandae kwa upako na ushuhuda viwanja vya leaders, ila Kusah yani kusifiwa kidogo basi kaamua kutoa sanda kalawe ya Mina na way. Kwa ndo hivyo, comment ni nyingi sana. Huyu anasema hiyo ndo faida ya kubeba vitoto vina nyoa nyusi na kupaka poda. Kwa hiyo kuna wengine hapa wamemwonea huruma Aunt Ezekiel, huku wengine wakimwambia kwamba, wengine wakimkejeli kwamba hiyo ndio hasara ya kudate na watu ambao ni tofauti na umri wako ama ni wadogo ambao hawawezi wakatulia. Unaona? Kwa issue nzima ndo hiyo hapo. Kwa wewe ambaye ulipata nafasi ya kwenda kwa Mange Kimambi, wengine wanasema ile video haina ushahidi wowote kama huyu ni Kusah kweli, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanamwambia Mange Kimambi amezingua. Lakini comment za Kusah, za Ruby pamoja na Aunt Ezekiel, kwa upande wako wewe umezifikiriaje? Je, unahisi Ruby Kusah, I mean Aunt Ezekiel ameumizwa na hili jambo ama kwake anaona tu ni kama puuzi na amepuuzia? Drop comment hapo uniambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel